Kwa hivyo tutaikimbiza kwa haraka haraka, lakini karibu sana.
Asante sana.
Nafurahi sana mheshimiwa kwa kutengeneza wakati, ingawa kumekuwa na traffic kidogo hapa Nairobi, lakini umefika angalau.
Kubwa sana.
Hapa hapa Bungoma kumradhi.
Mimi mtu anajiuliza kwa hivi sasa, unajua watu wamezoea tu kwamba watu wamezoea kwamba traffic ni Nairobi peke yake, lakini mtu akisikia ati kuko na traffic Bungoma anajiuliza inasababishwa na nini, labda mheshimiwa gavana.
Bungoma kuna kuwa na traffic mheshimiwa.
Unajua Bungoma imeanza kuwa city sasa, imeanza kuwa kama Nairobi. So traffic inakuwa ile Nairobi.
Nairobi Bungoma.
Asante sana. Wanasema sauti, wanasema sauti kidogo, nitapatia microphone hii alafu tutatumia.
Mwakideu sauti.
Asante sana.
Hapo mnamsikia? Mnamsikia gavana?
Haya.
Asante sana. Gavana, mimi naanza tu na swali moja kwa hivi sasa. Serikali kuu inasema kwamba kaunti lazima ziingie katika mfumo wa e-procurement. Yaani procurement ikiwa inafanya ile kaunti basi inakuwa ni ya kidijitali. Sijui maoni yako ni gani? Je, unaikumbatia ama pia uko katika wale magavana kwamba hautaki stori za e-procurement?
E-procurement sio shida, lakini tumesema kwamba since counties ni independent counties, ni serikali hiyo e-procurement wacha ifanywe, lakini ifanywe na counties, kwa sababu kama kila kitu itakuwa centralized, imekuwa ni shida sana kufanya hiyo program kuendeleza kazi. Tunavyozungumza hivi, Kenya nzima imesimama, hakuna kitu kinaendelea mpaka tumerudi kwa IFMIS ndio tuweze kufanya kazi. Kwa hivyo hatukatai, lakini wacha ifanywe katika kila counties, tufanye e-procurement kwa sababu najua itamaliza masuala ya ufisadi na masuala kama hayo, lakini ifanywe kwenye counties.
Okay, mimi ni nini cha ambao mnataka kujua zaidi kabla kukuwe na hiyo rollout ianze kutumika? Ni nini hamjaelewa? Ni nini hamkipendi? Na nini hamkitaki katika e-procurement?
Unajua ile wangefanya pengine ni kufanya rollout katika counties chache kama tatu, nne, tano, tuone vile inafanya kazi.
Sauti.
Ndio.
Ikifanya kazi vizuri, then wa roll out katika nchi nzima.
Wamshikie hiyo microphone nyingine ya Mwakideu.
Lakini kusema wa roll out bila kufanya testing inakuwa shida, kwa sababu kama sasa hivi tumesema nchi nzima imesimama, hakuna kitu kinaendelea, na itakuwa ile sasa tutafanya ni ile centralization, na counties zilikuja kwamba counties ziweze kuwa independent kufanya mambo zao.
Kona sauti. Wala mimi sisikii chochote. Wala
Kwa hivyo ile tunaona ni decentralization inarudi katika Nairobi.
Kwa hivyo unasema kwamba Mheshimiwa Ken Lusaka, itakuwa ni vyema ikiwa kuna e-procurement ifanywe na county, isiwe e-procurement inayofanywa na central government.
Okay.
Hivyo ndio tumesema kwamba ifanywe na counties, kwa sababu counties ni serikali tofauti. Tuko na counties 47 na national government. Kwa hivyo kufanya na national government hiyo ni kurudisha kila kitu tena Nairobi, na itakuwa haiambatani na ugatuzi vile tulisema ugatuzi ufanye katika kila county.
So does it mean kwamba kwa hivi sasa mheshimiwa, vile kwa sababu ni kesi ilikuwa iko mahakamani pale vile, nothing is going on katika kaunti ya Bungoma in terms of tendering?
Nothing is going on. Hakuna kitu inaendelea kwa sababu kila kitu imesimamishwa, lakini juzi wamesema kwamba turudi katika system ya zamani IFMIS ili mambo iweze kuendelea, kwa sababu unaona mishahara ilikuwa imekwama, hakuna kulipa wanakandarasi, hakuna chochote ambacho kinaendelea kwa sababu ya centralization. Kwa hivyo tunataka irudishwe kwenye counties ili counties ziweze kufanya kazi vile inatakana kufanywa.
Asante sana mheshimiwa, nataka uahidi watu wa Bungoma na watu wa Kenya nzima wanaokusikiliza sasa hivi katika bonge la radio, Radio 47, kwamba utakuja tena katika studio tuchanganue masuala ya Bungoma County kwa pamoja.
Nitarudi tena, pole nimechelewa kwa sababu tunaelekea mkutano. Nitarudi tena, hawa ni mashabiki wangu, naona saa hizi tunaenda kuzungumzia masuala ya level 6 hospital ambayo inafanywa, tunaenda kuanza mazungumzo leo kwa sababu level 6 hospital inakuja katika Bungoma na ndio peke yake imekuja katika eneo la magharibi.
Okay.
Wow. Asante sana.
Lakini nitarudi, mashabiki wangu wako hapa, nikitoka hapo hivyo nitawasalimia salimia kidogo tuone vile tunaanza kuelekea.
Asante sana Gavana Bungoma County Ken Lusaka. Shukrani kwa muda wako, tunakuomba tena kwa unyenyekevu urudi katika bonge la radio tuchanganue masuala ya Bungoma County. And congratulations kwa ile hospitali.
Asante sana. Asante sana.
And thank you very much Mheshimiwa Governor, asante sana.
Thank you so much.
Bado rumba, bado bado rumba.
Bado rumba, weka rumba.
Rumba, weka gavana rumba kidogo pale achangamke.
Weka rumba, weka rumba.
Weka gavana rumba kidogo achangamke.
Bon Samaritan, Bon Samaritan, ile Bon Samaritan.
Weka rumba bonsa mara tano. Weka rumba.
Weka rumba, weka rumba.
Tuko Western bwana.
Anaitwa Ken Lusaka, Mheshimiwa Gavana Bungoma County.
Piga studio.
Gavana rumba yake. Rumba moja, rumba moja.
Antonio's Experience, eh?
Inaitwa Bon Samaritan.
Gavana anasema hujamwendea. Hapo. Muziki bila jasho, eh? Muziki bila Bungoma. Asante sana. Asante.
Thank you very much. Asante sana. Hii ndio yako Papa Noel.
Papa Noel.
Wewe ni mtu wa Papa Noel.
Papa Noel.
Bon Samaritan.
Bon Samaritan.
Kuna story yoyote na nyimbo? Maanake hii nyimbo sijakusikia mara kwanza ukiitisha gavana. Yaani most function nasikia unaitisha Papa Noel, Bon Samaritan. Kuna story maybe unataka kutuambia leo?
Story siwezi kutoa sasa hivi, lakini kuna story nyuma.
Asante gavana. Asante sana, nashukuru sana.
Asante sana.
Thank you for your time and all the best.
Thank you so much. Asante sana. Mjienjoy hapa, mkule mlele misiembewe na kusuma na ingoho na kila kitu.
Asante.
Ukisema gavana basi tunajua ushasema.
Mkule free, lakini bili mtaniletea kule nyumbani.
Asante. Thank you so much. Governor Bungoma County Ken Lusaka. Leo usiku Antonio's Experience.
Antonio's Experience leo usiku ama vipi? Burudani linaendelea kwa pigo tena zaidi, akiwa anachomoka pale pole pole gavana Ken Lusaka. In the meantime, picha imo.